Leo tukizungumzia swala hili la ufisadi katika taifa hili, tunajua kwamba ufisadi umekuwa janga ama mnyama ambaye kamwe anaendelea kufyonza taifa hili, na leo tumepata fursa ya kuzungumza na mbunge wa Mosop pia aweze kutueleza, je, taifa hili tuko kwenye mstari wa mbele kupigana na ufisadi huu, na iwapo tunafanya njia iliyo sawa ili kuhakikisha kwamba jinamizi hili linaangamizwa kabisa. Asante sana mheshimiwa kupata fursa ya kuzungumza nawe. Pengine taifa hili la Kenya tumeona rais mwenyewe akijitolea akisema kwamba anapigana na ufisadi. Je, ufisadi katika taifa hili tunapigana nao kwa njia iliyo inayostahili ama bado ufisadi unaendelea?
Asante sana. Ufisadi ni jambo ambalo sisi wote kama Wakenya tunajua kwamba imechangia katika kufanya maisha yetu na kufanya huduma zetu sianze kudhorora siku baada ya siku nyingine. Ufisadi ambao tunao ni ufisadi ambao hata rais mwenyewe naona vile anavyoipigania, anaipigania kijuujuu, kwa sababu vitengo vya serikali ambavyo vinatakiwa kupambana na janga hili hawajachukulia jambo hili kimaanani. Ufisadi tukianzia chanzo chake, inaanza wakati ambapo mradi wa serikali ama mradi wowote ambao unataka kufanywa ama kutekelezwa inapochukuliwa, the inception. Hapo ndio chanzo cha ufisadi, kwa sababu mwenye anapanga mpango huo ndiye anayeelewa ni kiasi gani ya pesa itatumika na itafanywa vipi, na hapo ndiyo chanzo. Serikali sasa inatumia vyombo vya elektroniki kulipa na vile vile kupeana kazi, lakini ukiangalia chanzo inaanzia conception of the program, feasibility study, design, alafu nao tendering, alafu sasa inaanza mambo ya financing na evaluation, alafu inakuja award, alafu the quality of execution.
Na pengine mheshimiwa, unafikiria ufisadi huu utakuja kumalizika, na iwapo rais kweli ana nguvu ya kuweza kumaliza ufisadi huu, kwa sababu tunaambiwa pengine yeye mwenyewe pia ingine ana oversee ufisadi huu ukiendelea?
Rais mwenyewe hawezi kutuambia kwamba yeye si baadhi ya wale ambao watalaumiwa kwamba ufisadi, kwa sababu yeye ndiye anayeweka viongozi hawa katika mamlaka ya kusimamia kazi hizi zote. Tunaona juzi tumepata afisa wapya kama mwenye anasimamia upande wa uchukuzi, wenye wanasimamia upande wa kusimamia kesi mahakamani. Tukipata wale wafanyikazi ambao wanaweza kujitolea kusimamia kazi hizo, na tufanye wafanyikazi ambao wako chini yao, kuweka mtu tu juu na uache pale chini pia hujatoa shida. Shida kwangu, kwa mfano tuchukue mfano kama NYS 1 ama NYS 2. Chanzo ni wapi? Chanzo ni wizara, chanzo ni NYS na wafanyikazi wenyewe. Hao ndio waliopanga, hao ndio wanaochangia, hao ndio wanaopanga, hao ndio wanajikatia mkato wao kwanza, alafu wanatoa mtu wa nje kuja kutekeleza kazi hiyo. Angalia, naona uchunguzi ambao unafanywa kwa ofisa mmoja ambaye anaweka pesa kwa akaunti yake, pesa ambazo kwa muda uliopita hakuwa na pesa hizo kwa akaunti yake. Je, huyu mtu amepata hizo pesa wapi? Na yeye ndio mkubwa wa finance. Watu ambao wameleta shida katika nchi hii ni procurement. The procurement, watu wa finance na influence ambayo katika sheria za kupeana tenda imeandikwa pale kipengele kwamba sio lazima uwe mwenye umeweka bei ya jambo fulani chini ndio utapata kazi hiyo. That the lowest bidder is not necessarily to be the winner. Iliwekwa kwa sababu gani? Iliwekwa kwa nia gani katika ile the Procurement Act, kwamba hata kama bei yako iko chini sio lazima upewe kwa sababu ya bei. Ni mambo haya mengine ambayo yanachunguzwa ama yaangaliwe katika ile mazingira ya kupeana mradi, yani tendering, the evaluation kamiti ambayo inawekwa pale na usimamizi wa idara fulani kuangalia ile tenda, wamepewa kuangalia hiyo kazi na masharti gani. Hapo ndio mahali kuna ufisadi. Hata kama rais atapika makelele, afanye chochote, ni goodwill tu ambayo anaweza sema, na tunashukuru kwa sasa amejaribu, lakini pale chini bado kuna shida. Juzi uliona kwamba serikali waliwatoa kazi wafanyikazi ambao walikuwa wanasimamia upande wa kusimamia kununua vitu, that is procurement, na vile vile wale wa pesa, wakafanya uchunguzi wao, mwishowe wakarudisha wachache. Je, tumemaliza shida?
Hatujamaliza shida hii.
Naam, pengine mwisho kabisa kwa dakika moja tu, kwa sababu naambiwa hatuna muda. Pengine unafikiria ufisadi huu umegatuliwa, hasa umekuja mashinani, na unaona kwamba hii ugatuzi umewasaidia Wakenya, na pia ufisadi huu utapiganwa aje katika maeneo haya mashinani?
Ukatuzi huu ambao tumepata ni nzuri, lakini hatujagatua idara ya kupigana na ufisadi. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo tunalo katika kaunti zetu, na hiyo ni jambo ambalo litatupeleka nyuma. Kwa hivyo mi naomba kwamba tuongezee pesa na tuongezee wafanyikazi idara zote ambazo zinahusika na kupiga ufisadi, na tuwalete katika sehemu pale pale ambapo inafanyika, kukatua kabisa mpaka mahali na chanzo chake. Kama inaanza hapa kwetu nyumbani, tuipate hapo kabla haijaanza kumea kuwa kubwa.
Naam, pengine mwisho kabisa ulikuwa umesema Bwana Matiang'i kuwekwa pale penye amewekwa na rais, unaona kwamba pia hiyo itamaliza ufisadi kwa kiwango kikubwa.
Itasaidia kabisa. Rais, namshukuru rais kwa kufanya mabadiliko katika uongozi na udumishaji na uongozi wa serikali yake. Mimi mwenyewe nimeshukuru sana kwa sababu naielewa umuhimu ya kuwa na mtu ambaye anasaidia wenzake na kusaidia rais na kusaidia kuimarisha na kuhamasisha wala ambao wamepewa kazi ya kuweka miradi ifanywe kwa wakati ufaao. Kuwa na Matiang'i hapo nashukuru. Na tunamjua Matiang'i ni mtu ambaye tunajua si mtu ambaye anafanya mambo hivi hivi, anafanya mambo akitaka kuona mwisho wake faida itakuwa nini. Na tunashukuru tumeona yeye katika wizara ya elimu, tumemwona sasa juzi wakati tumekuwa na mambo ya Al-Shabaab, tumeona usimamizi wake. Tunamshukuru na tunampongeza kwa kazi ambayo hufanya, na tunamwombea apate afya na afanye uwe na awe na ujasiri ili apambane na mambo haya. Si kazi rahisi. Mimi najua ni kazi ambayo ni ya kucholea, hata lala, ni kazi nzito ambayo mimi najua amewekewa, lakini rais aliona kwamba ni vyema na haki kumpa yeye, kwa sababu tunajua, hata mimi najua kwamba hapo nyuma coordination ilikuwa ni shida kati ya mawaziri, makatibu na utekelezaji wa kazi.
Naam, asante sana Rashid. Huyo ni mbunge wa Mosop, na vile umesikia anasema kwamba ufisadi umeendelea kuifyonza taifa hili, na jambo tu la msingi ni kwamba Kenya ama Wakenya wajitolee wenyewe, akiwemo pia Rais Uhuru Kenyatta, kwa umoja ama kwa kumoja kuhakikisha kwamba wanapigana na janga hili la ufisadi. Wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu na eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa bado wanahangaika, hawajaweza kulipa pesa zao baada ya kuwasilisha mahindi yao kwa sababu ya jinamizi hili la ufisadi. Kutoka kwangu kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada.